Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji ambaye unatutazama kupitia Facebook ya Mchungaji Paulo na YouTube ya Ulimwenguni TV. Hapa niko kwa Mchungaji Twayubu, ni rafiki yangu sana. Kama unavyoona, hili ni jengo ambalo ni kanisa limeanguka. Kwa hiyo kama unavyojua, hii ni kazi ya Mungu, inahitajika tujenge haraka. Karibu mchungaji, uongee kwa mtu ambaye anatusikia kama na neno la kusema.
Tunashukuru sana wote mnaotutazama. Ni kwamba hatukutarajia jengo lianguke, lakini majira ya saa 8 kuelekea saa 10 ya jioni, mvua ambayo ilikuwa imeambatana na upepo imeangusha jengo. Jengo limeanguka kama mnavyoona. Hatuna mahali pa kuabudu. Kama mnavyojua, jengo ni sehemu ya jamii, lakini pia tunasaidia kuelimisha watu waache maovu na wamjue Mungu. Lakini mahali ambapo panaelimisha watu, lakini pamoja tunaisaidia serikali kwa namna mbalimbali kwa ajili ya kuepukana na vitendo vya uhalifu, watu wawe wanamjua Mungu. Sehemu ambayo inajaribu kufanya marekebisho ya watu ili wamjue Mungu ndio imezuliwa namna hii. Kwa hiyo kama unavyoona msikilizaji, hili jengo hatuna sapota ambapo ya kulisimamisha jengo hili kwa haraka, na jengo hili limeanguka kwenye majira mabaya, majira ambayo ndo mvua zimeanza katika mji huu wa Kahama. Kwa hiyo tunaomba wewe ambaye utaguswa na utaona kwamba inakupasa hata kufika karibu, unaweza ukafika ukajionea mwenyewe na ukaona ni kitu gani Mungu anakusukuma cha kufanya. Tutapokea na tutashukuru, lakini pia kama unahitaji kutuma aidha fedha kwa ajili ya kusapoti ujenzi huu na kazi hii isimame, namba ni 0755 933 155, 0755 933 155. Lakini pia namba nyingine ni Haloteli 0621 99 70 27. Tutashukuru kwa hiyo sadaka yako utakapoituma iweze kusaidia kazi hii. Kama hivi hii kazi tunahitaji ninyi ndio mtusaidie.
Amina sana Pastor, namba yako nitaweka hapo. Kwa hiyo ndugu msikilizaji ambaye unaenda kutazama, ili hapa jengo limeanguka, lilikuwa jengo kubwa. Kwa hiyo unaweza ukatuma sadaka yako kuiwezesha kazi ya Mungu. Baada ya kusema hayo, huyo alikuwa anaitwa Pastor Twayubu Magongo na mimi ni Pastor Paulo Wilson. Mungu wa mbinguni awabariki.